Au kwa sababu ya maradhi ambayo hayatarajiwi kupona kwake, yut'imu an kulli yawmin miskina, atalisha kwa kila siku moja maskini mmoja. Tumepewa ruhusa hiyo eh? Kwa kauli yake Taala, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na itawajibika kwa wale ambao wanaweza kulipa fidia ya kumlisha maskini. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anha radhiyallahu anhuma, yeye asema aya hii si mansukha kama wanavyodhania watu, asema laysat bimansukhatin, aya hii haikufutwa. Ilikusudiwa hapa ni huwa sheikhu lkabiru walmar'atu lkabira, ni mzee mtu mzima wa kiume na mzee mtu mzima wa kike, alajuza la yastati'ani an yasuma, ambao hawawezi kufunga. Fayutimani makana kulli yaumin miskina, watalipa mahali pa kila siku moja, watamlisha kwa kumlisha maskini. Kadhalika nasema walhubla walmurdhiu idha khafata, na aliye na mimba kadhalika mwenye kunyonyesha watakapokuwa wameogopea. Haya ni maelezo yamenukuliwa, maneno hayo yamenukuliwa kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma, na riwaya akhrajahu Abu Dauda. Qala Ibn Hajar sahaha ad-Daraqutni isnadahu. Waman aftara fa alayhi alqada'u faqat, na aliyefungua kutamlazimu juu yake kulipa tu. Idha kana fitruhu biaklin au bishurbin, kutakapokuwa kule kufungua kwake ni kwa sababu ya kula au kunywa. Mtu amekula katika mchana wa Ramadhani akafungua, au amefungua kwa sababu ya kula au kwa sababu ya kunywa, wajibu kwake yeye ni kuilipa siku ile tu. Au qai'in amda, au kwa kutapika, au kwa sababu ya kutapika kwa maksudi, yani mutaammidan lilqai, amekusudia kujitapisha, akajitia vidole au kufanya chochote katika koo huku kachokoa chokoa mpaka akatapika, huyo atalipa saumu. Ama yule ambaye atakuwa matapishi yamemshinda, amejisikia kichefuchefu, akasikia vibaya, akatapika, huyo haambiwi kwamba amefungua, kwa hiyo hatalipa. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dhara'ahu alqai'u fala qadaa alayhi, yule ambaye yamemzidi yamemzidi matapishi yakamshinda akatapika, hapana kulipa juu yake. Waman istaqaa, na atakayejitapisha, fa alayhi alqada'u, ni wajibu juu yake kulipa. Lakini hadithi amepokea At-Tirmidhi na Ibn Majah, lakini baadhi ya wanawachuoni wanaidhoofisha hadithi hii kwa sababu ya dhaifu katika isnadi yake, kwa sababu Tirmidhi anasema hasanun gharib, kisha akasema qala Muhammadun, amekusudia Muhammad bin Ismail al-Bukhari shekhe wake, anasema la urahu mahfudha, sioni kwamba hadithi hii ni mahfudha, anakusudia kwamba dhaifu. Imam al-Bukhari amedhoofisha. Ala kulli hal, lakini atakayejitapisha kwa makusudi atakuwa ameharibu saumu yake, na hii ndio ijmaa ya ahli ilmi kama alivyonukuu al-Imamu Ibn al-Mundhir asema ajmaa ahlu lilmi ala ibtali saumi man istaqaa amidan, wameafikiana wanawachuoni juu ya kubatilika saumu ya aliyejitapisha kwa maksudi, au hijamatin, au kwa sababu ya hijama. Kwa hadithi inasema aftara alhajimu walmahjumu, lakini kuna maelezo mengi kuhusiana na jambo hili. Au imna'in, au kwa sababu ya imna, kujitoa manii, bimubasharatin, kutokuwa na manii kwa sababu ya kukumbatia au kupiga pambaja. Bimubashara, wanasema kupiga pambaja kwa kukumbatia. Illa man aftara bijima'in, isipokuwa aliyefungua kwa sababu ya jimai. Wayatiqu raqaba fa innahu yaqdi wa ya'tiqu raqaba, aliyefungua kwa sababu ya jimai Atalipa na ataacha huru mtumwa. Fa in lam yajid, asipopata mtumwa wa kumwacha huru, fasiyamu shahraini mutatabi'aini, basi ni kufunga miezi miwili mfululizo. Tukiwa afululize kufunga miezi miwili, sifungue hata siku moja, ila ikitokea udhuru. Fa in lam yastati' fa in lam yastati' fa it'amu 60 miskina, akitoweza kufunga miezi miwili mfululizo, basi ni kulisha maskini 60, takiwa alishe maskini 60. Kwa hiyo katika taratibu kwanza itqu raqaba, akitoweza akitopata kuacha huru ni kufunga miezi miwili, akiwa akishindwa, akiwa hawezi, basi atalisha maskini 60. Kuna khilaf, kuna maelezo mengi ya ahlul ilm, nadhani tumeyasoma. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man nasiya wa huwa sa'im, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayesahau na hali ya kuwa yeye ni mwenye kufunga, fa akala wa au shariba, akala au akanywa, falyutimma sauma, na itimize saumu yake. Mtu amesahau, amepitikiwa kujua, yani amepitikiwa kwamba amefunga yeye, lakini akasahau, pengine akachukua kitu akala. Hasa siku za mwanzo mwanzo katika mwezi wa Ramadhani, sikuangalia za kufungua, mara ukala umeshiba, umecheuka baadaye, kumbe nimefunga. Basi falyutimma sawma, na atimize saumu yake. Fa innama at'amahu Allahu wa saqah, hakika hapana vingine amemlisha yeye Allah na amemnywesha. Muttafaqun alayhi. Waqal la yazalu an-nasu bikhairin ma ajjalu al-fitra, muttafaqun alayhi. Hizi ni katika adabu za somo na sunani zake, nazo ni kufanya haraka. Miongoni mwa hizo ni ta'jilu al-fitri. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, hawataacha kuwa watu katika kheri muda wa kuwa wamefanya haraka kufungua. Mtu unaweza kusema sasa hii kufanya haraka inakuwaje? Kufanya haraka ndio watu wafungue kabla jua lijazama? La, muradi wa ta'jilu alfitri, kufanya haraka kufungua, an yakuna baada tahaqquqi ghurubi shamsi wa qabla salati almaghrib, ni inakupatikana kwa kuthibitika kuzama kwa jua na kabla ya sala ya maghrib. Jua likishapotea katika anga, ule mkate wa jua, qursu shams, likishapotea, hata kama kuna mwangaza, lakini kile kipande cha jua lile taa yenyewe, jua lenyewe lile likitoweka kutoka katika ardhi yetu, hatuangalii kwamba je, watu wa Muheza waliona au walione. Kapiga simu, vipi huko jua waliona? Wewe haikuhusu watu wa Muheza wala watu wa Usanga, wewe angalia katika anga yako, jua limezama katika hali ya kawaida tu. Lakini mathalan kuna mlima upande wa magharibi, jua liko nyuma ya mlima, ni saa 10, ikifika saa 10 liko nyuma ya mlima, bado halijazama jua. Kinachozungumziwa ni kuzama jua katika anga lenu, katika anga yenu. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tu jua limepotea, halionekani katika anga yenu, sio kwamba limezibwa na miti au limezibwa na milima, ni kwamba haliko tayari, ndio ghurubu tayari. Basi wakati huo aftara saimu, aliyefunga atakuwa tayari ashafungua, atakiwa afungue. Ama watu kukaa na kusubiri mpaka giza liingie, zianze kuonekana nyota, hii inafanana na somo ya Kiyahudi na marafidha wanakwenda huko miongoni mwa mushabaha, kwa sababu wanataka wanasubiri masala kudhihiri nyota. Sisi tuambiwa jua likipotea tu katika anga, hata kama mwangaza bado upo, ilikuwa sawa ni watu kufanya haraka kufungua. Sasa mwingine ndo ameshika tende yake mkononi, jua la waka asubuhi lizame, kashika tende na huko na glasi yake ya maji, subiri shekhe, kuonyesha kwamba anataka tabiki sunna taajil, si namna hiyo. Kadhalika katika adabu za kufunga ni kula daku. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tasaharu, kuleni daku, fa inna fi sahuri baraka, fa inna fi sahuri barakatun, Hakika katika daku kuna baraka, chakula cha daku kile kina baraka. Fa inna fi sahuri barakatan, itakuwa ni khabari, ni ismu ya inna. Hakika katika sahuri kuna baraka. Muttafaqun alayh. Haya ni katika mambo pia yaliyoachwa na sahar, ni chakula kinacholiwa katika wakati wa sahar, na sahari ni qubaila tului alfajri as-sadiq. Wakati wa sahari ni ule wakati wa kabla ya kuchomoza alfajiri ya kweli, ndio wakati wa sahar, baina ya adhana ya kwanza na adhana ya pili. Sasa hukuambiwa kwamba ni lazima maji chafu yako yale katika wakati huo, una maji samaki yako, una wali wako umepikwa, lazima ule wakati huo. La, kula wakati mwingine kuna saa 3, saa 4, lakini ukifika wakati wa sahur kula japokuwa tende moja tu, kula tende zako tatu, kunywa maji, khalas, utakuwa umepata sunna ya sahur. Sasa watu wengine huchukulia tofauti, ataka ile saa 10 ya usiku afakamie mapilau wakati huu Hakika mtu mwingine, mimi siwezi kula sasa pilau wala usiku, ugali sasa. Hujaambiwa ule pilau wakati huo. Anayeweza mwache ale, kama na pilau yake mwenye kaiweka, ugali wake, mhogo wake, mwache ale. Lakini sahuri ni kula chochote kile cha halali, kama ni maji umekunywa, kama ni chai umekunywa, umekula tende, chakula kile kina baraka. Hivyo vingine utakavyokula ni vyakula tu, asha. Lakini pia kuna wengine ndio badilisha ratiba, ikawa usiku kucha mtu anatafuna ala, kwa sababu mchana akafunga, basi usiku ni wakati wa kula tu. Si haramu, lakini hata ile hikma ya saumu nayo ila wapi isipotea. Ramadhani ikiisha kilo zimeongezeka kwa kiasi kikubwa. Allahu akbar. Waqala idha aftara ahadukum falyuftir ala tamrin, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakapofungua mmoja wenu basi na afungue kwa tende. Fa in lam yajid falyuftir ala ma'in, akitopata basi afungue kwa maji. Fa innahu tahurun, kwa sababu maji ni tahur. Rawahu al-khamsa min hadithi Salman bin Amir. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bih, yule ambaye hakuacha maneno ya uzushi na kuyafanyia kazi. Qawla az-zuri huwa al-kadhib wal-buhtan wal-batil. Qawlu az-zuri ni uongo na maneno ya uzushi na maneno ya batil. Maneno yote ya batil yanaingia hapo, maneno ya uzushi ambayo hayana misingi yoyote, mtu anayozua tu inaingia hapo, na uongo na udanganyi yote inaingia kwenye kauli zuri. Wal amala bihi, na kuifanyia kazi hiyo batil, yani alfawahish min al-a'mal, sio? Falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, hana Allah tabaraka wa taala haja yoyote katika kuacha chakula chake na kinywaji chake. Hakuna haja yeye kuacha chakula chake, kwa maana ajilie tu. Na hii ni katika tahdidi. Mtu asije akasema mimi bwana afadhali nisifunge bwana, maana kusema uongo siwezi, kuacha kusema uongo siwezi, afadhali nile tu. Na ushaambiwa falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharaba. Kwa hiyo akajiona kwamba ajihalalishia hiyo. Sasa itakuwa kuna faida gani? Si unafiki tu, safari nile tu. Na kuna watu wengine wana mawazo haya. Au mtu anaweza kawa na jambo lake huko pembeni alifanya, kwambia sasa hivi mimi nafanya jambo hili afu niswali, itakuwa ni unafiki, tunajidanganya mwenyewe, afadhali usiswali. Sijui fikra hizi zimetoka wapi? Si fikra za sawa sawa. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ukiambia kuswali, bwana niache kwanza, kwa maana kwamba kuna mambo fulani yeye anayafanya. Kwa hiyo kwa kuwa anayafanya haya ni halali kwake yeye kuacha kuswali. Na kadhalika kuna watu hawafungi kwa kusingizia mambo haya, bwana sasa tutafunga bwana, riziki zetu ndio hivi na hivi na hivi, mambo yetu kuna hivi na hivi na hivi, tutafunga alafu unafiki tu bwana, si sawa. Wewe funga maadamu ni Muislamu, funga maadamu ni Muislamu, swali. Swala yako ikikolea sawa sawa, utaacha alikuwa nayo insha Allah. Rawahu al-Bukhari.
Waqala man mata wa alayhi siyamun, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule atakayekufa na hali ya kuwa iko juu yake saumu, anadaiwa yani, sama anhu waliyuhu, atamfungia yeye walii wake, yani mrithi wake. Alwaliyu huwa alqarib, ni ndugu. Waqila huwa alwarithu khasatan, na imesemwa yule mrithi ndio walii wake. Huyo muttafaqun alayhi. Kuna masala ya khilafu katika masala haya, lakini tutavuka kidogo. Wasuila an siyami yaumi Arafa, baada ya kumaliza saumu ya wajib, saumu ya faradhi ambayo ni saumu ya mwezi wa Ramadhani, na kadhalika adabu zake kama vile kula daku na kuwahi kufungua na mingineyo, akaingia katika saumu za sunna. Anasema wasuila, na aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam an siyami yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yukaffiru sanata almadiyata walbaqiya, saumu ya Arafa inafuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka uliobakia, yani mwaka ule, mwaka uliopita na mwaka ule ambao wafunga. Wasuila an saumi ya Ashura, na aliulizwa kuhusiana kufunga siku ya Ashura. Faqala yukaffiru sanata almadiyah, akasema saumu ya Ashura inafuta madhambi ya mwaka uliopita. Wasuila an saumi yaumi lithnain, na aliulizwa kuhusu kufunga siku ya Jumatatu. Faqala dhalika yaumu wulidtu fihi, akasema hiyo ndiyo siku ambayo nimezaliwa ndani yake. Wabuithtu fihi, na nimepelekwa, nimepewa utume katika mwezi huu, katika siku hiyo. Au unzila alayya fihi, au nimeteremshiwa wahi katika, nimeteremshiwa juu yangu katika siku hiyo, siku ya Jumatatu. Rawahu Muslim. Kwa hiyo anayetaka kuadhimisha siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akithirishe kufunga siku ya Jumatatu. Huu ndio utaratibu katika dini. Mwingine anasema sasa mimi nimeona kwamba siku hiyo baada ya kufunga mimi niswali sana. Nini? Kwa sababu hii ndio siku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sawa, lakini dini haiko kwa rai kwamba rai yako wewe waona hivyo. Dini hiyo kwa utaratibu. Hata hiyo swala ilikuweko, lakini hakuna katika yoyote katika mafunzo kwamba watu walikuwa wakikithirisha sana kuswali, au kwa sababu siku hiyo ndio kazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukithirishe sana kumdhukuru Allah, au tukithirishe sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali imekuja tofauti, siku ya Ijumaa watu watakiwa wakithirishe zaidi. Sasa kwa maana kila jambo limewekwa katika utaratibu. Haina maana kwamba haifai kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku hiyo, lakini kuhusisha kwamba nakithirisha zaidi kwa sababu ndio siku kazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taratibu ni kuifunga siku ile. Lakini mwingine anasema mimi naona kwamba nifanye, wewe nani? Mimi naona wewe nani katika dini hii? Lakini zilipokuja rai katika dini, ndio mambo mengi yakafunguka yakaingia katika dini ambayo hayakuwekwa katika utaratibu, na yale utaratibu watu wengi wakayaacha, yale ambayo ni utaratibu wengi wakayaacha. Alafu wakashindwa watu kutofautisha kwamba sasa huu ndio utaratibu uliowekwa na namna ya kufanya, na kwamba hii ni sunna na hili ni jambo la mubaha. Ukimwambia mtu katika jambo la dini kwamba utaratibu wake ni huu, atakurusha katika jambo la mubaha. Mfano atakwambia mbona wewe ufungi jiwe tumboni? Kufunga siku ya Jumatatu ni sunna, kufunga jiwe katika tumbo ni jambo mubaha ikiwa wewe una njaa, sio? Sasa ukimwambia hili mtu akwambia wewe mbona ufungi jiwe tumboni? Wala tu ni kule kutaka kurusharusha ili lile alilofanya liwe lafaa. Lakini kuna mambo ya mubahat na kuna mambo ambayo ni sunan na kuna wajibat na kuna mambo hayakuthibiti kabisa kwamba ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa watu watakiwa wayafahamu haya. Kwa hiyo nimezungumza hili kwa munasaba wa kauli hii. Waqala man sama ramadhana thumma atba'ahu sittan min shawwal, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam atakayefunga Ramadhan kisha akaifuatishia Ramadhan na siku sita katika Shawwal, kana kasiyami dahr, anakuwa ni kama vile kufunga mwaka. Rawahu Muslim. Au kufunga milele, kwa kama vile kufunga milele. Wadhalika lianna alhasanata bi'ashri amthaliha. وقال أبو ذر رضي الله عنه أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نصوم من الشهر 3 أيام. Ametuamrisha, anasema Abu Dharr, ametuamrisha sisi Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kufunga katika mwezi siku tatu. 13, siku ya tarehe 13, wa 14, na tarehe 14, wa 15, na siku tarehe 15. Kwa hiyo hizi ni siku zinazoitwa ayyamul bid, zile siku ambazo mwezi unakuwa unang'aa sana, tarehe 13, 14 na 15. Rawahu Tirmidhi wa Nasa'i. Kwa hiyo huu ni usiku wa 12 kuamkia 13. Kwa hiyo 12 kuamkia 13 ndio Lailatu Thalitha Ashar, asubuhi yake inakuwa ni somo tarehe 13 na tarehe 14 na tarehe 15. Wanaha an siyami yawmain, na amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga siku mbili, yaumil fitri wa yaumil nahri, siku ya Idi ya fitri na siku ya Idi ya nahri ya kuchinja. Muttafaqun alayhi. Waqala, na amesema vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayamu tashriki ayamu aklin wa shurbin, siku za tashrik ni siku za kula na kunywa, wa dhikri lillahi azza wa jalla, na kumtaja Allah azza wa jalla. Rawahu Muslim fi hadithi ya Nubaisha al-Hudhali. Ayamu tashrik ni tarehe 11 na tarehe 12 na tarehe 13 katika mwezi wa mfungo tatu. Ile tarehe 10 ni tarehe yaumu nahri, na kabla yake tarehe 9 ni yaumu Arafa, na kabla yake tarehe 8 ni yaumu tarwiya. Kwa yaumu tarwiya tarehe 8, yaumu Arafa tarehe 9, yaumu nahri tarehe 10. Ayamu tashriki ni tatu, tarehe 11, 12 na 13. Kwa hiyo siku zile hazifai kufunga, ni siku za kula na kunywa na kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Wenye nyama zao wanakuwa wanazila tu siku hiyo. Waqala la yasumanna ahadukum yawma aljum'ati, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam asifunge mmoja wenu siku ya Ijumaa, isiwe Ijumaa, illa isipokuwa an yasuma yawman qabla, kufunga siku kabla yake, au yawman ba'da, au siku moja baada yake. Muttafaqun alayhi. Pia pana maelezo ya khilafu, siku moja baada yake inaonyesha Jumamosi, na kuna maelezo marefu katika hili. Waqala man sama ramadhana imanan wa ihtisaba, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, atakayefunga Ramadhani kwa ajili ya kumwamini Allah na kwa ajili ya kutafuta fadhila zake, kutafuta thawabu, ihtisabu hiyo, kutafuta ujira, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yeye yaliyotangulia katika madhambi yake. Muttafaqun alayhi. Hii ni katika fadhila za saumu, saumu za sunna na saumu za faradhi. Kisha baada ya hapo akaingia swala itikafu. I'tikaf, kukaa msikitini kwa ajili ya taa, kwa sababu itikafu maana yake ni luzumu lmasjidi li taati llahi taala, kulazimiana na msikiti kwa ajili ya kumtii Allah, kumwabudu Allah taala. Sasa anasema wakana yatakifu al-ashra al-awakhira min Ramadhana, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa itikafu katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, hatta tawaffahu Allah, mpaka akamfisha yeye Allah, mpaka alipo tawafu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa'takafa azwajuhu min ba'di, na wakakaa itikafu wake zake baada yake. Hakusema wa'takafat, ni jaiz, muttafaqun alayhi.
Na masala ya itikafu pia tumeeleza kwamba kuna khilafu kwamba je, ni mahali gani, msikiti gani ambao utastahiki, utafaa kukaliwa itikafu. Maelezo marefu pia tumeyatoa, na katika sehemu nyingine katika munasaba tutakuja kueleza biidhnillah. Waqal, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tushaddu rihalu, haifungwi safari. Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala amefafanua kuhusu maana la tushaddu rihali, akasema rihalu jamu rahli, rihali ni wingi wa neno rahli, wa huwa lilbairi kasarji lilfaras, nao ni kuangamia, ni kama vile sogi kwa farasi. Wakanna bishaddi rihali ani safari, na amefanya kinaya cha kufunga shaddu rihali, amefanya kinaya cha safari kwamba asafiri mtu, la tushaddu rihalu, hakufungwi safari illa ila thalathati masajida, isipokuwa kwenye misikiti mitatu. Kwa maana kwa ajili ya ibada, ukaacha msikiti huu ukasafiri kwamba kuna msikiti fulani huo una thawabu nyingi, ndio bora zaidi kuliko huu, anakwenda kule akafunga safari akaufuata msikiti huo. Hilo haliko, wala kwa ajili ya sehemu yote kwamba hiyo ndio sehemu ya ibada, sehemu takatifu, illa ila thalathati masajida, isipokuwa kwenye misikiti mitatu. Almasjid alharami, msikiti mtakatifu wa Makka. Mtu anaweza akafunga safari akaukusudia msikiti hasa. Wa masjidi hadha, na msikiti wangu huu wa Makka, wa Madina, na msikiti wangu huu, wal masjid al-aqsa, na masjid al-aqsa. Kwa hadithi inakataza kufunga safari kwenda mahali popote pale katika wajhi al-ardh kwa ajili ya kufanya ibada katika sehemu hiyo, isipokuwa kwenda kwenye misikiti mitatu, kwa sababu sehemu nyingine zilizobaki zote hazina mazija, iwe ni masjid au kabri au mji. Ama kusafiri kwenda sehemu nyingine sio kwa hizi kwa ajili, si kwa ajili ya ibada, bali kwa ajili ya safari za kibiashara, kwa sababu kuna mambo mengine asili yake mtu akwambia hata kula pia ibada, hata kufanya biashara pia ibada. Sio ibada, sio kuswali pia. Ni kweli haya mambo mengine yana ibada, lakini asili yake ni mubaha, hayawi ibada ila kwa nia. Kwa nini wala? Sio kama vile ukila ukipiga tonge upata thawabu, hakuna kitu namna hiyo. Kwamba mimi ibada yangu mimi kula tu, kwa maana kwamba wewe wala ili upate nguvu ya kufanya taa, walala ili upate nguvu ya kufanya taa, kuamka mathalan usiku au kuwahi salatul fajr, ile ni ibada itakuwa. Ukiweka nia hiyo wapata thawabu. Wajitia manukato na kwenda msikitini kwamba ili nipate harufu nzuri, nisinuke vibaya msikitini, unapata thawabu kwa kuwa ni jambo la sunna. Na mengineyo katika mambo ya mubahat, lakini sharti kwa nia. Mubahati zinabadilika zikuwa ni ibadati, na mambo hayo wanayapata watu wengi wale alyaqadha almutayaqidhun ghairu almughaffalin, wale waliowerevu katika waja wa Allah, alfutana, ndio wanapata thawabu ya mambo kama haya. Waweza mkala pamoja, lakini wewe ukawa wala tu hupati thawabu wala hupati dhambi yoyote, wala tu, lakini mwenzako akila pata thawabu. Kwa nini? Kwa sababu lile jambo la ada au jambo la mubaha ameshalibadilisha kwa ibada kwa sababu ya nia. Unafahamu? Kwa hiyo kuna mambo mengine yenyewe hasa ni ibada. Hata ukisema hii sio ibada, bado ni ibada hivyo hivyo, hata uikatae. Kuna mambo yanakataliwa kwamba hii si ibada, hii ada tu. Hata usemeje mara 30,000, lakini maadamu asili yake ni ibada itabaki kuwa ibada. Kama kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna atakayeweza kusema kwamba kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ada. Sisi ada yetu ile tukikaa tumsalia Mtume ni ibada ile, kwa lazima ipelekwe kwa utaratibu uliowekwa. Umefahamu? Kwa hiyo kuna mambo ambayo ni ibada asili yake kwa hivyo, wal aslu fil ibadati al man'u illa bin nas, asili katika ibada ni kuzuiwa mpaka ije nafsi ya kukuongoza namna ya kufanya. Wal aslu fil ashyai, na asili katika vitu vingine vyote vilivyobaki al ibaha illa Hakuna illa binnas. Asili ya vitu vyote ni kubihishwa, ni uhalali, na hakuna taharimu illa binnas. Atakiwaharamishia watu kwamba hivi haramu na ni katika mambo ya mubahat, ataambiwa lete nas, hati dalil, lete dalili. Tumefahamu? Kwa hiyo mtu kufunga safari kwenda mahali fulani katika msikiti fulani akaukusudia ule msikiti tu, hakuna kitu kingine, kwa ajili ya kwenda kufanya ibada, haitafaa ila katika misikiti mitatu. Wallahu ta'ala a'lam. Na lengo linakuwa ni taadhimu al-makan. Ama mtu kusafiri kwa ajili ya kutafuta ilmu ni ibada, kutafuta ilmu ni ibada, lakini mtu hakusudii kwenda kuadhimisha mahali fulani. Hapo nakusudia al-buqa, maeneo yani taadhimu al-buqa. Naam, tafadhali.
Hadithi iliyosoma amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nasuma min ash-shahri thalathata ayyamin bid.
Thalathatu ayami,
Kisha akaanza kutaja 13, 14, 15. Inaonekana kwamba yaumu ni mudhakkar, akaleta thalathata ayyam, lakini huku akimtaja anasema 13, kana kwamba ni muannath. Kwa hiyo ingekuwa tafsiri ingekuwa 13. Sasa sijui hapo.
mlango wa kesho, sio kesho suada au tanazu, kesho kutu, kesho ni Juma pia, Jumapili inshallah. Anasemaje al-Hariri? Yani كيف ملحة خمسة عدد. إذا أردت أن تعرف العدد فانظر إلى المعدود تلقى الرشد. إيش اسمه؟ Hakuna hata mmoja alihifadhi. Maana kilisomeshwa kitabu utakuhifadhi hapo. Hawako. Wapi sifa? Wapi? Abu Abdullah yupo. Wewe ulihifadhi ya Mungu. Usilikuwepo pia. Nakuuliza wewe mmoja wapo. Hakuna hata mmoja alibaki. Sheikh, kesi ulikuwepo? Tuko mulha. Na Abu Hamza pia alikuwa. Au wewe uko? Sasa kuna faida gani kuhifadhi? Na nishaanzia beti. Na mwenyewe hifadhi mulha. Ajib. Naam, adhin. Adhiniwe. Nadhani kule umeme umerudi. Ile jenereta likazima, subiri. بهجة قلوب الأبرار. Washa فين؟ نعم. نعم.
Baadhi ya maana kuna ishara kwamba
صوم صوم رمضان.
أفطر أحدكم فليفطر على تمر، فإن لم يجد فليفطر على ماء فإنه طهور. أخرجه أبو داود والترمذي وابن ماجه وأحمد من حديث سلمان بن عامر. قال الترمذي حسن صحيح. Unasemaje?
رواه موقوف بين سلمان بن رواه أبو داود
Katika
وقال الشيخ أنباني ومتاج الألباني ومتاج بعد ما في إرواء الغليل بعد malengo marefu وحكم الحديث خلاصة القول أن الذي يثبت في هذا الباب إنما هو حديث أنس من فعله صلى الله عليه وسلم، وأما حديث سلمان بن عامر من قوله وأمره فلم يثبت عنده.
قال إذا أفطر أحدكم فليفطر تمر الحديث.
وذكره أحدكم هذا
رواه أحمد وأبو داود والنسائي وصححه الألباني. لا عفوا، رواه أحمد وأبو داود والترمذي وابن ماجه. قال الشعيب رجاله صحيح، رجال الصحيح. معنى هذا الحديث بيان الأنواع التي يفطر عليها اتباع للسنة قول الحرية. وأحمد وأبو داود والترمذي وصححه الألباني. أسمع mbona si kama maelezo.
Huku akaandika dhaifu, lakini huku kuna maelezo aliyotoa yeye, asema waqala al-allama al-Albani rahimahullah ta'ala fi irwa بعد كلام طويل يقول في هذا الحديث: وخلاصة القول أن الذي يثبت في هذا الباب إنما هو حديث أنس رضي الله عنه من فعله صلى الله عليه وسلم، kuna kitendo chake tu cha mtume, ama kauli na fi'li ndio akasema wa amma hadithu wa hadithu Salman bin Amir min qawlihi wa amrihi, na kauli ya Mtume na amri yake, falam yathbut indi.
Ndio tuangalia, inabidi urejee katika
Inaonekana kuna hadithi Anas, inaonekana kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam alifuturu.
basi kuna haja ya kuangalia katika Irwa na vitabu vingine vya Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala.